Afisa uvuvi wa manispaa ya Ilemela Bwana Williadius Fulgence Bubelwa, miaka 33, amekamatwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 1,500,000 kinyume na kifungu cha 15(1) cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu namba 11/2007. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza Bwana Emmanuel Stenga anabainisha hilo.
Afisa uvuvi huyu akiwa kwenye doria ambayo tunaamini kwamba doria hiyo ilifanyika kinyemela kwa sababu hakuripoti ofisini kwake kile alichokuwa anakifanya kabla na baada ya tukio. Kwa hiyo alikuwa kwenye doria hiyo ambayo alikuwa anaifanya kinyemela maeneo ya Tunza, wilaya Ilemela, jijini Mwanza, na alifanya ukaguzi kwenye boti ya mfanyabiashara mmoja wa samaki na kukuta kila kitu kiko sawa, kwa maana ya kwamba huyu mfanyabiashara alikuwa na leseni ya biashara, alikuwa na kibali cha kusafirisha samaki na alikuwa amelipa ushuru, amelipa tozo zote zinazotakiwa kulipwa kwa mujibu wa biashara hiyo ya samaki, na alikuwa na mzigo wa kutosha. Alikuwa na kilo 1400 za samaki zenye kipimo sawa. Kwa hiyo uchunguzi umejiridhisha kwamba huyu mfanyabiashara alikuwa anafanya biashara halali, na kama tunavyojua kwamba samaki wana vipimo, wanauzwa, kuna sheria ambayo inataka wavuliwe kwa vipimo. Alikuta kila kitu kiko sawa, lakini aliweka kikwazo cha kutokuruhusu samaki hao kushushwa na akatishia kuwataifisha endapo hatapewa pesa. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu mwanzoni aliombwa rushwa ya shilingi milioni 2 na wakapunguziana mpaka kufikia kiasi cha shilingi 1,500,000. Na alipopewa kiasi hicho cha fedha ndipo aliporuhusu mzigo huo upakuliwe kwenye boti na kupakiwa kwenye gari kupelekwa kiwandani. Kama mnavyofahamu, samaki ni bidhaa inayoharibika. Ni bidhaa inayoharibika. Kwa hiyo alitengeneza pressure kwamba mzigo unataifishwa. Akatengeneza hofu na huyu mfanyabiashara akaona hapa sasa naenda kufilisika. Mzigo wa samaki kilo 1400 sio mzigo mdogo. Kwa hiyo aliona kabisa hapa huu mzigo ukiondoka ninafilisika. Kwa hiyo alitoa fedha zile kunusuru hali aliyokuwa nayo wakati ule. Lakini baadaye kwa kujua kwamba amefanyiwa ndivyo sivyo, akaja kutoa taarifa. Na tumefanya uchunguzi wa kutosha na kujiridhisha kwamba kitendo kile kilifanyika na ni kweli huyu mfanyabiashara aliomba na kupokea kiwango hicho cha fedha.
Uchunguzi wa tuhuma hii umekamilika na mtuhumiwa anafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili.
Na tuna ushahidi wa kutosha kwa sababu mchakato wa mfanyabiashara kukutwa anashusha mzigo, ametoka kununua samaki, ukamdai milioni 2, baadaye milioni na nusu, ni wazi kwamba hakuwa na kile kiwango pale pale. Kwa hiyo alifanya mchakato wa kupata ile hela ambayo sisi inatuongezea wingu wa mashahidi ambao walishuhudia ile transaction kufanyika. Alipigia simu wafanyabiashara wenzake waje wamrescue kwenye ile situation. Kwa hiyo tuna mashahidi wengi ambao wanashuhudia kuona zile fedha zikiombwa na kutolewa. Na kama mnavyofahamu, kwenye kushusha mzigo kutoka kwenye boti kupakia kwenye gari sio kazi ambayo inahusisha mtu mmoja. Kwa hiyo tuna ushahidi wa kutosha kabisa, tumejiridhisha kwamba kosa la rushwa limetendeka, lakini tumepata ushahidi wa kuthibitisha hilo. Natoa wito kwa wananchi watuamini, wafichue vitendo vya rushwa, na sasa hivi ni rahisi kufichua vitendo vya rushwa. Kuna simu ya bure namba 113. Hata kama huwezi kufika ofisini, unaweza ukapiga simu hiyo, ni simu ya bure, unaweza ukapiga kwa simu yoyote ulionayo ukatoa taarifa vitendo vya rushwa na tutachukua hatua.
Edmond Ruta, Barmedastv.